Kwa hiki ambacho amekifanya msanii HARMONIZE huenda kikawa kimemaliza kabisa zile story na vitu vingine ambavyo vilikuwa vinaendelea kwenye mitandao ya kijamii ya kwamba yeye pamoja na Kajala hawako pamoja, kwani kupita kwenye ukurasa wake wa Instagram pale kwenye biography, sehemu ambayo unaweza ukacheki huyu msanii anatokea wapi, yani sehemu ambayo kuna information kuhusiana na msanii. Mwanzo kulikuwa kuna hii ambayo inafahamika kama father and husband, yani baba pamoja na mume. Sasa stories zikatokea hizo na nini, wakaja akafuta kila kitu, lakini pia kwa upande wa Kajala naye alifuta kila kitu. Sasa maswali yakaendelea, huenda labda wameamua kufanya kiki. Sasa hii huenda sio kiki bwana. Ukipita kwenye ukurasa wa HARMONIZE kafuta kabisa utambulisho ya kwamba yeye ni baba lakini pia ni mume. Sasa hii inaweza ikawa imemaliza kabisa hizo story. Na hivi sasa ukiingia kwenye ukurasa wake wa Instagram ameandika tu artist Konde Music Worldwide, afu akataji Konde Gang, afu akaweka contact harmonizemanagement@gmail.com, na hapa kuna link ambayo itakupeleka kwenye kazi zake. Sasa hakuna chochote ambacho kinaashiria hivi sasa yupo kwenye mahusiano tena. Lakini pia ukipita kwenye ukurasa wake wa Instagram kafuta picha zote ambazo aliposta akiwa yuko na Kajala, yani picha zote ambazo alikuwa yuko na mtu wake kafuta. Picha ambazo zimebakia ni picha za kitambo sana na video za kitambo kipindi hicho akiwa anaendelea na harakati zake huko Marekani na sehemu nyingine kwa ajili ya kwenda kufanya shows, lakini ni video za kitambo na picha za kitambo sana ndio ambazo zipo kwenye ukurasa wake wa Instagram hivi sasa. Lakini kila kitu ambacho kinamhusu Kajala na maisha mengine ambayo alikuwa anayaposti haswa ya kifamilia sana amefuta kabisa. Nadhani hili linaweza likaonyesha ameamua kufanya kazi, hataki kushirikisha kazi pamoja na mahusiano kwenye maisha yake hivi sasa. Bwana, hii ni Msasa na nilikuwa nakupa story hiyo ya kwamba huenda HARMONIZE na Kajala ndio kwa heri, yani haipo tena hiyo. Ukipita kwenye ukurasa wake kama ndio hivyo. Bwana, hii ni Msasa Media. Hakikisha basi umetufollow kupitia Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Kote huko tunapatikana kama Msasa Online. Mpaka wakati mwingine, bye bye.